Kama kutakuwa na mwendelezo na kama kocha Fadlu watakuwa wamekubaliana naye kwa misingi ya kutengeneza project ambayo ya muda mrefu.
Ndio. Naam.
Mara nyingi timu zetu hizi sio vumilivu, kwa sababu hata Uchebe naye alikuwepo akaachana na Simba, sikuelewa ilikuwaje, kwa sababu Uchebe hata watu ambao walibahatika kusikiliza interview zake wakati anaingia Simba, kulikuwa na mpango wa muda mrefu na mpango wa muda mfupi.
Ndio. Naam.
Mpango wa muda mfupi alifanikisha, tuliona Simba ambavyo ilikuwa ikiendelea kufanya vizuri ndani na nje, ubingwa mara kibao ndani, si ndio?
Ndio.
Mara nne almost mfululizo na robo finali mbili za klabu bingwa.
Yeah.
Sielewi nini kilitokea, akaja tena kocha Steven mwenyewe kwa Kishingo, si ndivyo?
Naam.
Tuliona naye kulikuwa na hiyo kuna mpango kazi wa muda mrefu, akaanza kuja nyota kama kina Banda, kina Duncan Nyoni, tuliona wale wote walikuwa ni mastaa ambao wanakuonyesha wana kesho kutwa yao. Umri ulikuwa mzuri kabisa, wote walikuwa under 23, 24, kina Sako wale, si ndio? Lakini kilichokuja kutokea sielewi. Mwisho wa siku hata huyo CEO mwenyewe ambaye alikuwa Senzo tukaona amehamia upande wa pili, kukaenda kuchorwa mchoro wa muda mfupi na muda mrefu. Always klabu yoyote ya kisasa ambayo ipo kwenye transformation hii za kisasa, mifumo hii ya kisasa hii, lazima ukitransform mfumo kuanzia kwenye leadership, kwenye uongozi, lazima na mfumo wako wa matokeo pia uwepo wa kisasa. Tumeona michoro iliyochorwa, lakini uvumilivu huo haupo hapa nchini. Kama watakubaliana na watakuwa na mpango kweli ambao unaelewana pande zote mbili, kwa maana benchi la ufundi, uongozi na uwanjani, si ndio? Pale si ndio kwenye matokeo.
Ndio.
Naiona Simba kuwa na mafanikio baada ya miaka miwili au mmoja na nusu ndani yake, alafu na kuwa na muendelezo.
Sawa.
Lakini kama watashindwa kuvumiliana hawa hawa, mwisho msimu ukiisha, tutaona matusi na kejeli ambazo zitakuwa zikitokea kutokea kwa mashabiki hawa hawa wa Simba, kwa sababu anayeumia siku zote sio mgeni, anayeumia ni mwenyeji.
Naam.
Kikivunjika kikombe ndani, tupo hapa.
Naam. Shughuli ya Yusuf Kagoma ambaye ameimbwa sana hapa Bongo kabla ya mechi ile, vipi kwa upande wako?
Ni mchezaji, ndio maana unaona klabu zote mbili kubwa zilimuania.
Ndio.
Wapi palichelewa kuonekana thamani yake, siwezi kumlaumu yeye wala management yake. Pengine kutrust ndio ilikuwa kitu kimekuwa kimesalia.
Ndio.
Ndio maana unaona Yanga walimtia mkono, sijui wapi ambapo walikuja kugaili au kuchelewa, wakaenda mahasimu wao na kumnyakua.
Ndio.
Kwa awali ukija kusikia thamani ya milioni 30 kwa mchezaji kama Kagoma, yani dola 11,000, it's very, yani ni zaidi ya neno cheap.
Naam.
Umeelewa eh? Hiyo ni thamani ndogo mno kwa mchezaji ambaye ni average sasa hivi Tanzania anatakiwa anunuliwe mpaka milioni 50 hadi 60.
Hiyo ni average.
Average ambaye unaona kabisa hii potential.
Naam.
Kwa sasa amekupa kitu fulani, lakini anakuambia kuna pahala atakufikisha. Nitaka nione thamani ya milioni 50 mpaka 60, dola 20,000 net.
Dola 20,000.
Yani tumepata bahati mbaya mchezaji kidogo watu wamelilia sana hali, basi afike dola 15,000. Jana yake milioni 35 mpaka 40 almost. Lakini 60 50 average, wale class Tanzania wale A class wale Tanzania wale kina Faisali, sijui kina Kibu Dennis, wale ni milioni 300 kwenda juu, dola 100,000.
Dola 100,000.
Nothing else. Yani ni 250, 300, 150 huko acheze 200 kwenda juu. Lazima tupandishe thamani wachezaji wetu. Unapandisha vipi thamani? Ni kuwa na mwendelezo thamani, kuwa na kupa numbers, sababu numbers don't lie always. Hatuwezi kuiona potential ambayo I deliver pale uwanjani. Lazima ufanye delivery pale uwanjani, si ndio? Ukideliver watu wanaziona namba, tunaiona potential ulionayo. Leo hii let's talk about Awesu Awesu.
Yes.
Umri wake sawa upo hapa katikati na uhakika hajavuka 28 na hayupo chini ya 23. Sawa eh? Tumzungumzie Awesu Awesu alafu tuone potential alionayo na kipaji ambacho anakuonyesha. Huwezi kumnunua yule chini ya milioni 60.
Okay.
Lakini kama anakubali kupokea milioni 20 30, maana yake huyo ni mchezaji ambaye ameshindwa kuiona thamani yake. Kwa kosa hapo linaanzia kwenye management na jinsi ambavyo wanamuandaa kisaikolojia na jinsi ambavyo wanamsimamia katika kazi zake za mpira wa miguu. Yes.
Thamani ya Kagoma unaweza ukasema ni na range kiasi gani kama mchambuzi?
Yanga walianzia 30. Si ndio ambao yuko kwenye maandishi?
Walianza 30. Naam.
Kagoma milioni 50 mpaka milioni 40 mpaka 80 acheze humo.
Acheze humo.
Kama atakuwa na mwendelezo. Shida yao ni hiyo.
Ndio.
Hawa wenzetu shida yao ni hiyo. Hizi bendera zenye rangi ni tano, nne, nne, njano, nyeusi, kijani na bluu.
4, bendera ya taifa 4. Ndio.
Shida yetu ni hiyo, muendelezo, na sio tu mchezaji mpira. Hata nyinyi leo Matole, sijui M15, Sanga na mwingineo, muendelezo. Na naandaa content kweli, natafuta content kweli, una muendelezo. Kila baada ya wiki mimi naweza nikaona content ngapi zenye ukubwa. Kuna njani, it doesn't mean kwamba Kagoma ndio bora.
Ndio.
Ubora wake tutaucount kwa yeye kiwango chake kuendelea kuimprove. Anavyoendelea kuwa improved, na sisi ndo tunaweza kuona kwamba ameimprove kiwango chake. Kwa hiyo hii improvement ambayo imekuwa nayo, thamani yake ya fedha nayo inafanyaje? Inapanda. Na kukumbusheni tu wewe mpenzi wa mpira wa soka.
Naam.
Mpira wa soka si mchezo wa soka, sorry. Khalid Aucho alivyokuja hapa nchini tuliamini ni namba 8 bora katika kutoa pasi, kuassist, kutuliza timu, umeelewa?
Naam.
Fundi akapewa Daktari Aucho.
Ndio.
Leo Aucho anatumika kama namba 6. Maana yake anaendelea kuimprove. Tayari ameshaonesha miaka kibao 10 iliyopita. Ana umri wa kutosha, captain Uganda, hana cha kupoteza. Lakini kila siku tuone anaendelea kuimprove kiwango. Unatakiwa uogope wewe mwenyeji. Sio, unanielewa vizuri? Yaani wewe, mimi sitaki kuona leo Dennis Nkane umeridhika. Unamwona Mzize progress, yani unaona kabisa ana improve kila kukicha. That's supposed to be. Faisal Salum Feitoto alikuwa ana improve kiwango chake kila kukicha, tunaendelea kumuona mpaka kesho anaendelea kuimprove. Tunamwona Mudathiri yule wa Azam ni huyu ambaye yuko Yanga sasa hivi ana improve. Dickson Job, Baka alivyokuja Yanga ndo vile. Leo hii ni best defender, huwezi kuacha katika madefender 10 bora wakati Afrika. 10 bora Afrika, 10 huwezi kumwacha Baka waliopo ndani ya Afrika. Una doubt kwenye hilo?
Hapana. Sina doubt.
Ana improve kiwango chake. Clatous Chota Chama kashaonesha kipi ambacho amebakisha Chama hapa Tanzania,
Kafanya makubwa.
lakini ametafuta mpaka personal trainer yule kwa ajili ya kutrain vitu vingine, pengine energy inapungua labda, umeelewa eh? Anahitaji kwenda sawa na wenzie. Tunaona Yanga wanavyocheza kwa nguvu na spidi. Chama labda anaonekana yuko nyuma wa muda, lakini anaendelea kuimprove vitu vingine vidogo vidogo. Shabalala, tunamuona Mohamed Hussein Shabalala kila siku, kila tukisema labda amechoka, anakuambia we subiri mwakani uone, na tumeona tuzo amebeba msimu ulioisha. Kwa hivyo hiyo ndio improvement ambayo inatakiwa kila siku, kila kukicha. Yes.
Nani wa kupandisha thamani ya wachezaji? Je, ni vilabu au management?
Inaanza na wewe. Hata wewe hapa ndugu mtangazaji, inaanza na wewe.
Naam.
JUSTIN KESSY alikuwa akikaa mbele ya kamera kama hivi, alikuwa sio huyu. Umri wangu mimi itakuwa ni relax.
Okay.
Lakini each and every day najua vitu vingi kuliko kijana wa kesho wa juzi.
Sawa sawa.
Yaani unidanganyi soka la ndani, soka la nje, basketball, netball, cricket, boxing, tennis, kuogelea, naendelea kujifunza. Yaani mpaka kurusha tufe uchambui na mimi na kuua. Yaani tuchambue hapa sasa hivi kurusha tufe. Nachambua kila kitu na kutaja mpaka rais wa tufe duniani. Hakuna mchambuzi yoyote anajua rais wa tufe ulimwenguni. Kata hiki kipande. Akasome Google afu aje paste. Hapo ruksa. Lakini hamna anayejua. Mimi najifunza, ni tabia yangu, nasoma.
Hayo yote unatupa.
Nenda kwenye kurasa za Mjini FM, Instagram, utaona mkono pale, naandika siasa, naandika uchumi, naandika tafiti za afya, naandika nini, naandika kila kitu, lifestyle, michezo, burudani. Haya ni maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo nahitaji kumuona Kagoma anafika milioni 100, milioni 150, milioni 200. Kibu Denis msimu uliopita akafunga goli moja, we got kwenye ligi.
Yes.
Kuna Mtanzania ana dau kubwa kama alilonunuliwa yeye, aliongezewa wakati anabakia Simba. You see? Unahisi nini? Ametengeneza, amejiupgrade kuwa mkubwa, mchezaji wa kimataifa. Mchezaji ambaye alikuwa anaongoza kwa kuzomewa Simba.
Yeah.
Ame upgrade. Umeelewa? Hii inaanza na wewe. Afu wale wasimamizi wako lazima wataona thamani yako. Leo hii tunajivunia Diamond Platnumz.
Yeah.
Ile ni yeye. Akiacha kudance, akiacha kuandika, unahisi mameneja wake kina SK wataonekana mameneja bora?
Anashuka.
Hapana, hawezi, watalaumiwa wao, lakini kumbe ni msanii mwenyewe ana utayari wa kufika pale. Wangapi waliingia kwenye game na Diamond Platnumz, wako wapi leo hii? Nadhani tunawakumbuka. Sitaki kutaja majina hapa, wengine walikuwa wanaonekana bora kuliko yeye.
Ndio, ndio.
Wako wapi?
Wameshapotea.
Yes. Hiyo ni wewe, unaanza na wewe.
Yes.
Nataka tumalize na hili hapa Justin. Umeshuhudia pia mara baada ya mchezo wa Simba na Al Ahli Tripoli, kuna vurugu zilitokea pale uwanjani. Kwa upande wako umetafsiri vipi hiki kitendo?
Afrika always. Tunafahamu hata huko kaskazini mwa Afrika tunaonaga Misri wapi huko mpaka huwa wanafungiwa mashabiki kuingia uwanjani. Tabia hizi ziko sana Amerika ya Kusini, tunafahamu huko Brazil, Argentina na kwingineko. Vitu ambavyo havifai, si vya kuvinyamazia. Na nataka nione CAF sasa akitoa makucha yake hapa. Ni tabia ambazo tumezoea tukisema tukienda kwa Waarabu, wa Somali, Waarabu sijui nini, hivi vitu huwa vinajirudia mara kwa mara. Wachezaji wetu zamani tulikuwa tunasikia tu kwenye redio kesho yake au magazeti, Simba achapika, Simba anyimwa sijui maji ya kunywa, Simba sijui nini, lakini leo hii tunaona live. Dunia iko kiganjani leo hii, kila kitu kiko wazi. Umeelewa vizuri eh? Zamani ilikuwa ni ngumu sana kuona hivyo, tunahadithiwa. Kwa hiyo tunasema hayo bwana, hizo ni excuse tu. Hizo klabu zinatafuta excuse tu, lakini leo hii tunayaona. Si tu mengi tu Simba amefanyiwa tumeona, Yanga amefanyiwa tumeona. So hii inabidi ifikie mwishowe na CAF uzuri sasa hivi uongozi mzuri kabisa wa Dr. Motsepe na taraji watalifanyia kazi hili. Kama kuna adhabu ambayo wanatakiwa wachukuliwe wale Tripoli wachukuliwe ambayo kali, ili visijirejee vitu, sababu inatengeneza visasi eh. Mashabiki wa Simba nao ni wanadamu pia.
Yeah.
Let's say wakiyakosa matokeo pale Benjamin.
Watafanya pia.
Nakumbuka tukio la Simba la kung'oa viti. Nataka lijirejee. Ile ilikuwa ligi tu hapa hapa Tanzania. Vipi ile kimataifa walioyaona yale? Tumeona kilichotokea jana kina Aishi Manula. So that is mi kwangu sio vitu ambavyo na support sana. Vitu ambavyo havihusiki na mchezo husika si vi support, yes.
Wiki hii pia tunakwenda kushuhudia Champions League lakini pia CAF Confederation. Unaiona Young Africans lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba wakitinga hatua zinazofuata kwa maana vilabu vya Tanzania.
Young Africans, yes. Simba tushamuongelea.
Tushamwongea, twende kwa Young Africans.
Young Africans naona ni rahisi kwao kupita, sioni kinachoweza kuwazuia.
Ndio. Naam.
Tukizungumzia class tutaipendelea, lakini class ya Yanga kwa wale wapinzani wao CBE ya Yanga iko juu. Form, current form ya Yanga iko juu, sio tu Afrika, hadi Tanzania hapa tunaona anachokifanya week in week out. Akutane na wewe FA, akutane na wewe kwenye ligi, akutane na wewe ngao ya jamii, anakufanya anachotaka.
Naam.
Amecheza hiyo klabu bingwa mwaka jana, ameishia robo finali, ndivyo sivyo?
Yeah.
Mchezo wake wa kwanza wa klabu bingwa robo ambao kwenye makundi alicheza na CR Belouizdad, alipigwa chuma tatu.
Tatu ya.
Yanga alikuwa timu bora siku ile, kapigwa chuma hizi, lakini Yanga alikuwa bora uwanjani, ugenini, Uarabuni.
Chuma tatu.
Marejeano Benjamin alikula chuma ngapi yule Mwarabu?
Pigwa 4.
Na mpira mwingi sana umejaa mpaka humu. Yaani mimi mwenyewe na futi zangu hizi 6 na inchi 1, 6.1, nikikaa kwenye maji yale shinda, wakati swimming pool haitaki kuvuka maji futi 6. Mpira mwingi yani ule ulimwagika hivi tikatika pomoni namna hii. Hiyo ni Yanga Afrika. Wamemuongeza Duke Abuya, wamemuongeza Clatous Chota Chama, performance yake Afrika no doubt, kila mtu anajua hapa, tusilete ushabiki maandazi, na anaendelea kuimarika. Yuko kwenye kikosi chenye kocha bora Tanzania kwa sasa, umeelewa, Miguel Gamondi Angel, sawa eh? Lakini kama haitoshi wamemuongeza Boka, mlinzi mahiri kabisa, huwezi kumwacha Boka. Sasa kwangu mimi binafsi naona Yanga anavuka kirahisi, na sio tu kuvuka, ataumwaga mpira mwingi sana. Ndio hatua ya Yanga sasa, lile pira lao la mwaka jana linaanza kumwagika hapa, watu wajiandae. Najua ni Amaan Complex sababisha Aziz Ki awepo pale, GSM wamlete, kwa sababu GSM, Azam au huyo Mo wasingewekeza kwenye soka kama hakuna huyo mshabiki. Hisia zake ndio kitu chake cha kwanza. Hisia zake zinasukumwa na kutaka matokeo positive, yani chanya. Anapopata matokeo ambayo ni negative, yani hasi, haki yake kueleza, kuexpress hisia zake, ila wasivuke mipaka. Aziz Ki ni MVP, top scorer na best midfielder in the country. We good? Unapomzungumza Prince Mpumelelo Dube, ndio nyota ambaye katika miaka 5 kwa mastreka walioondoka, achana nao kina Meddie Kagere, waliobakia na walioondoka ndio aliyebaki bora, ndio maana bado yuko nchini.
Katoka Azam, yuko Dar es Salaam Yanga Afrika. Tuliona mkataba wake unaeleza pale milioni 600 na kuterminate mkataba umchukue. Tuko sawa kwenye hilo. Kwa hiyo tuwaheshimu hawa nyota. Inawezekana approach ya mchezo, inawezekana kulikuwa na pressure, inawezekana vipi ambavyo waliuchukulia ule mchezo, I don't know. Heshima ya Dube, heshima ya Aziz Ki tuziweke kwa kiwango cha hali ya juu. Wale ni nyota wakubwa sana, na hivi vitu huwa vinatokea. Kwa nini? Wayne Rooney top 3 ya top scorer wa EPL yupo, ndio top scorer wa muda wote wa Manchester, klabu yenye makombe mengi zaidi EPL. Top scorer wa muda wote wa Manchester aliwahi kucheza michezo 20 bila kufunga. Michezo 20 bila kufunga. Kwa hiyo vinatokea hivi vitu, ups and downs kwenye jambo lolote la kimaisha lipo. Kama wewe hapo unavokosa kodi, ujala, una nauli, vitu vya kawaida tu vinajitokeza kwenye maisha yote ya mwanadamu. Yeah.
Nikushukuru sana.
Mbarikiwe sana.